Uchunguzi wa kutumia vinasaba almaarufu DNA unatarajiwa kuanza leo nchini Kenya kusaidia kuwatambua wanafunzi waliopoteza maisha katika mkasa wa moto kwenye shule ya Hillside Endarasha katika kaunti ya Nyeri wiki iliyopita. Watoto hao walifariki dunia siku ya Alhamisi baada ya moto kuteketeza bweni lao katika shule hiyo ya Hillside Endarasha walipokuwa wamelala. Siku ya Jumamosi, msemaji wa serikali Isaac Mwaura alisema miili 19 ilipatikana kwenye magofu yaliyoteketea ya jengo hilo, huku wanafunzi wengine wawili wakifia hospitalini na 17 bado hawajulikani waliko.
We have had two fatalities at the KNH, the boy who was flown yesterday, and one from Mary Immaculate Hospital. So the total number is 21 now.
Polisi imesema miili ya wanafunzi hao wenye umri wa kati ya miaka 9 na 13 iliteketea kiasi cha kutotambulika na familia zimekuwa na wakati mgumu kusubiri kujua hatma ya wapendwa wao.
Nyitĩrĩre hĩndĩ ĩno marĩ na maithori. Ngai nĩwe ũhotaga gũtũũmĩrĩria na nĩwe ũĩ ũhoro wothe wa kũũmanĩrĩria. Ririkana bamĩrĩ ici. Mwathani ũcihe thayũ wa
Hapo jana, kamishna wa kaunti ya Nyeri Pius Murigu alisema kwamba shughuli ya kitaalamu ya kufanyia uchunguzi miili hiyo itaanza leo kwa sababu hiyo ndiyo njia ya pekee miili hiyo inaweza kutambuliwa.
Nĩkĩo tũgĩkũhoya Mwathani ona ngwatanĩro ũtũhete. Ngai no ũmĩrĩru ũcio ũtũhete.
Murigu alizihimiza familia zilizoathirika kujitokeza leo katika hospitali ya Naromoru na kushiriki katika mchakato unaofuata wa utambuzi huo wa kitaalamu wa mabaki ya miili ya wanafunzi hao kutokana na janga hilo. Kwa upande wake, Johansen Oduor, mtaalamu mkuu wa upasuaji maiti wa serikali, amesema walifanikiwa kuipata miili 19 ambayo imeungua sana kiasi kwamba isingewezekana kwa wazazi wao kuzitambua. Hata hivyo, Oduor amesema upasuaji wa maiti kwa uchunguzi utaanza kesho Jumanne. Siku ya Ijumaa, Rais William Ruto aliagiza kufanywa kwa uchunguzi kamili juu ya mkasa huo na akatangaza siku 3 ya maombolezi ya kitaifa. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.
Tũkwenda kũrĩkĩrĩria na kuuga atĩrĩrĩ, wendo ũcio Ngai aratũheire Ngai wa itũũra ritũ. Nĩkĩo tũgĩkũhoya Mwathani ona.